Tubariki chombo hiki cha usafiri na hatimaye tuweze kumkabidhi katekista wetu. Msaada wetu katika jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na nchi, na awe rohoni mwako,
Bwana awe nanyi. Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, tunakuomba uibariki chombo hiki cha usafiri, pikipiki hii. Umbariki pia na mtumishi wako anayetumia chombo hiki kwa maombezi ya Mtakatifu Kristofa, msimamizi wa wasafiri, apate kukitumia salama katika majukumu yake ya kitume na kuendelea kukuhudumia na kukutukuza wewe siku zote za maisha yake, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Imeisha hiyo.
Hongera sana katekista. Pikipiki yako hii hapa. Unawashia wapi? Najue kuwasha, si unajua kuwasha? Vaa element hii hapa. Alafu tunavaa jaketi. Vaa jaketi. Bidi sasa utokelezee kweli kweli. Mpe kabisa hapa. Jaketi hili hapa. Livae tu kwa muda. Ehe, vaa. Safi kabisa. Ehe, tayari kwa utume Bukwaya. Safi gete. Haya. Safi sana.
Tumefanikiwa kununua pikipiki ya Katekista Elias Kabipe wa Kigango cha Masawe iliyokabidhiwa mwaka jana tarehe 31 mwezi wa 8 2024, na leo tumefanikiwa kununua pikipiki nyingine ya Katekista Michael Mashauri wa Kigango cha Bukwaya.
Kwa niaba ya Baba Paroko nina machache ya kusema kuhusiana na hii taarifa ya maendeleo na ya Saparish ya Masawe ambayo imetolewa kwa Baba Paroko. Kwanza kabisa napenda kuwapongezeni sana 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 wana Masawe kwa jitihada na juhudi mbalimbali ambazo mmezifanya kwa ajili ya maendeleo ya kiroho na ya kimwili katika Saparish. Makofi mengi kwenu. Na pili, tuyaweke kwa pamoja mikononi mwa Mungu matamanio yajayo ya mbele, huku tukiendelea kwa moyo ule ule, bidii ile ile, nguvu zile zile, kuchuchumilia yale tunayotamani kuyapata siku za usoni. Yote haya yatawezekana tukiyaweka mikononi mwa Mungu, na Mungu aweke mkono wake, baraka zake zitaletwa tu, tusiwe na wasiwasi.
Leo nina furaha kubwa tu. Leo nina furaha kubwa. Kwa kuwa furaha ni kubwa, cha msingi ni kwamba ni kupendana. Ni kupendana tu, yani kuonyesha umoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kweli mimi ninaweza nikasema kwamba yale mlioyasikiliza, yaliyosomwa, hakuna linalo tofautishana, kwa sababu yaliyosomwa ni sahihi kulingana na shughuli niliyoifanya. Kweli masuala haya ya dini, kwanza dini ningesema tu kwamba neno ambalo lilitamkwa ni kujitolea. Hakuna mshahara wala nini. Ipo posho ambayo hapo inatamkwa posho. Posho unaweza ukapewa shilingi 1000 katika kigango, basi upokee. Sio kwamba uingie katika pengine ukatikisa upate masilahi. Kwa kweli mimi cha msingi ni kwamba leo nina furaha kubwa. Hiki ambacho kimetolewa nilikuwa sitegemei kwamba nitapewa katika utumishi wangu. Hii imekuwa kama ni sijui ni nini tu, ni kama ndoto. Basi napenda kuwashukuru nyinyi nyote wana Bukwaya, wana Masawe kwa ujumla na wafadhili mbalimbali ambao kidogo wamejitahidi kwa ajili ya kufanikisha shughuli hii tulionayo hapa mbele yetu.
Kwanza nitaanza nijitambulishe mnijue jina langu. Kwa jina naitwa Helena Petro, ya nyumbani naitwa Ambura. Ni mzaliwa wa hapa Masawe. Wote wananielewa.
Natoa shukurani za parishi ya Masawe pamoja Kigango Bukwaya Nange na wafadhili wangu na waumini wote waliotusaidia kazi hii. Bila waumini hatuwezi sisi na mume wangu. Sina mengi ya kusema, nitasema na uongo. Tumsifu Yesu Kristu.